Hizi dawa za hapa ziko na maendeleo mazuri, kwa maana zinanisaidia, nazitumia na nasikia unafuu mzuri kabisa katika mwili wangu.
Ndio.
Naitwa Zawadi. Hapa mimi sijawahi kulazwa eko, ila nakuja tu kuchukua dawa na narudia.
Watu kwanza benye uko nakutanisha juu asome ni maneno. Familia nasema hapana, huyu hawezi soma juu kwanza iko hivi. Centre ilifunguliwa kwa sababu ya wenzetu watoto wa kukauka damu hao wanaitwa watoto wa anemie SS, na tuna maappui. Donc tuko na besoin ya maappui, tuko na besoin ya ma ONG, tuko na besoin ya leta, serikali tuyapuye, tuangalie gisi ya wenzetu nabo benye biko délaissés tubarécupérer.
Hakuna kitu kikubwa katika maisha kama kuwa na afya njema. Wanakuambia afya ni utajiri wa kwanza. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba linda moyo wako kuliko chochote kilindacho, maana ndio zitokako chemchemu za uzima wako. Hii ni Tukutane TV. Juma J Juma Masuku, sauti ya nabii inaonguruma kutokea nyikani. Kwa nyuma kamera ni John Kamlete featuring Pepe Wilonja. Yes sir, mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka. Mpendwa mtazamaji, katika pitapita zetu ndani ya mji wa Baraka, ndani ya kata ya Majengo ya Pili, tumekutana na kituo mojawapo, kituo kipya kwa ajili ya msaada ya watu ambao wanaoumwa wa ajili ya ongezeko wa damu mwilini, wale watu ambao wanakuwa na uhitaji wa kuongezewa damu mwilini mwao. Hivyo tumekutana hichi kituo kwa mara ya kwanza katika macho yangu na masikio yangu tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka kutokea kitu kikubwa kama hiki. Mpendwa mtazamaji, utakwenda kusikiliza mwanzo hadi mwisho ni namna gani kimekwenda kuota ndani ya mji wa Baraka, kinatumikaje na kwa sasa kina muda gani, nani mwanzilishi wa hichi kituo hapa, na kuomba utufate mwanzo hadi mwisho.
Ndio, mimi naitwa Dr. Waziri Hamis Pasia, niko médecin généraliste.
Ndio.
Ku kituo hiki mimi njo daktari mkuu wa, donc médecin directeur wa hii kituo kya nani enfant drépanocytose, centre médical de drépanocytose.
Asante sana. Mupitapita yetu mu quartier, vraiment tulikuwa sana intéressés na structure yenye iko hapa na tungependa tuifahamu zaidi, na batu wenye bako wanatufata sai na wote wanapatikana mu vile Baraka bangependa bajue hususan hii centre iko hapa kwa ajili ya mafaa gani?
Hii centre ilifunguliwa kwa sababu ya wenzetu watoto wa kukauka damu hao wanaitwa watoto wa anemie SS. Tulijifunza kuangalia gisi ya kusaidia wale watoto nao wakuwa nakia pata matibabu hapa, kwa sababu ni watu wenyewe waliachiwa sana ma hospitali mingi ya babajali, mafamie nayo iko vile vile bana huyu mtoto mwana kauka kauka damu abata mjali, abata mjisusie naye, manake bana mwacha kuna kutanisha banda beba sazi mwako mama masala ya maombi, bana sababu kama mtoto anapesha apate damu na apate dawa ya kawaida yenyewe naye itamsaidia kesho kesho yake na aonekane mtu.
Bon, unataka tuambie kwamba mwa hii centre manake wengine matatizo hawezi kuya hapa, sa vile mgonjwa wa malaria, diabète, tuberculose hawezi kuya.
Ile magonjwa yote tunatunza hapa kwetu, hususan sana ke tunajibaze sana ni bale batoto wa anemie SS. Na unasikia jina yenyewe naita centre ya prise en charge ya drépanocytose, donc ndio centre yabo territoire yote mzima, hakuna fasi kwingine kwenye kuko centre kama hii apare hapa kwetu Baraka.
Na hilo pia ndo ambalo limetufanya sana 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 sie kuwa hapa. Tungependa tujua hii initiative ilikuwa ni ya nani na inatoka wapi? Maana hii haijawahi kuonekana mu territoire ya Fizi.
Hii initiative kulikuwa période sana ningali kwa masomo, nilikuwa na biwaza na waza kwa max ndaweza fanya kitu kimoya kikitasaidia au watoto. Sana narudia nikatia mawazo fasi moya, nikaita wengine wa ndugu, marafiki, wengine wasomi wasomi, tukatia mawazo fasi moya ikaendeka na wenzangu kasema tufanye sasa kitu kenye kitaonekana, na mawazo yenyewe ikaonekana gisi mnaiona gisi tuko tunatumika kwa saizi.
Asante sana, na labda tungeuliza watu wapate kujua nini ilikusukuma zaidi sana wewe kuingia mwa hii angle, parce vitu santé iko ya mingi sana. Nini ilikusukuma haswa wewe kibinafsi, doctor?
Kitu ke kilinisukuma sana kufuatilia hii magonjwa ya drépanocytose Tunakia kutanisha, tuliweza fanya ka mini enquête kidogo hapa Baraka période moya sa MSF ilitoka, Médecins Sans Frontières Hollande. Sa balitosha appui yabo mu zone de santé ya Fizi, bakatoka. Tukafika mu 2023, tukafanya enquête mule kuangalia koma gisi balitokaka mu 2018, 2020, 2018 kutoa mortalité ya nani ya ba enfant drépanocytaire ilikuwa chini sana, kulikuwa kutanisha 20 23 cas ndio ya taux ya décès. Mais unakia kutanisha wakati hapa ma 2023 tunafanya ile enquête tena, unakia jikutanisha kuko taux ya mortalité niko très élevé, banafika ku 87 cas ya décès par rapport na gisi MSF ilikuwa, gisi ilibaacha na MSF ndio ilikuwa na financer hii ma projet yote. MSF kutoka, tunakutanisha benzetu wanaanza kufa sana, matibabu inakuwa kidogo sana mule hapa ndani hapa kwetu Baraka. Unakutanisha akikauka damu vile sana, ile masymptômes kianza ile bana migulu kuluma, mwili moto, anaregea vya vile. Sasa kumtunza pale banalomba 150, 200, 300 000 francs. Unakutanisha bapara mingi habana makazi, banaishi kwa mulimo, tena milimo gani yenye haina mazao ya kutosha. Anaiba mtoto vile ana ile franga, matibabu inakuwa kidogo, omwa mwachie mtoto kunyumba, mtoto kwenda fika kwa hospitali, nda fika na maretard, anakufa. Sasa tukaona hapana, na mimi njikaze niingie kwa hii angle moya nisaidie na mie wenzetu, na Mungu naona anasaidia kidogo, bale batoto wanaanza kuwa nakia kidogo kidogo, banakia banapata matibabu hapa kubure na banarudia, banakuwa nakia kamata dawa kila mwisho wa mwezi. Niko na matémoignages, banakia beba, banaenda banarudia kubure bila hata frais. Na ile ni initiative yenye nilifanya, sina appui ya mutu, ni mie peke binafsi na comité yetu ya organisation, kila mtu kunatosha ile kidogo kidogo kwa kupata ile madawa na kusaidia bale batoto.
Je, communauté bakaaji ya Baraka walipokea hii initiative yako yenye unaanza?
Communauté balipokea mzuri.
Ndio.
Nalomba sasa kufanya sensibilisation za mingi. Ile masensibilisation ndio tatuma banaelewa mzuri kitu kenye tuko tunafanya, na mimi nawaza bitakuwa sawa, na siaona mubaya gisi communauté aseme communauté ilichukia vitu tulifanya, hapana, bali louer hayo kwa kusema que ni vitu yenye abionekanaka mu territoire ya Fizi, ndio ya kwanza kufanya kitu kama hii, na banashukuru na Mungu azidi kutuendelesha mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na tukiangalia eneo unaanza, inaonekana kama ni eneo ya kidogo, na kitu yenye unaanza ni kitu ya kabambi sana. Paske sasa hii habari itaenea, wale watoto wote na wale wagonjwa wote watakuya hapa ili wapate msaada zaidi. Kwa sababu mimi naweza kasema mara yangu ya kwanza kusikia kama mgonjwa wa ambaye anasumbuliwa na damu anapaswa kupata dawa kila mwisho wa mwezi ili endelee kumsaidia. Maono yako ni yapi kuhusiana na hii eneo yenye inaonekana ni ya kidogo na maono ni makubwa zaidi?
Tulifanya kwanza hii kitu kidogo par rapport na mamoyens zetu zetu tulikuwa nazo, na tuko tunazidi kulomba misaada pale hapa na hapa, hapa na hapa kwa watu wa moyo mwema wenye batatuzogelea batusaidie tufanye kitu ya kabambi. Kwa sie binafsi hii yetu kidogo tulikuwa nayo mamifuko ndio tulitosha tosha tukafanya hii kitu. Mais tunaomba wa moyo mwema mwanajisikia kutusaidia akuye atusogelee na atuambie sie, na tuko nabo besoin tu ba mingi benye batajisikia kwa tusaidia, na tuko tunazidi kwenda na gonga milango kila fasi bakukia batusaidia, bakuye batusaidie.
Hatuwezi saulika wenye mwingine serikali nayo wakati ulianza hapo usawa, wakati ulienda ambia serikali, serikali ilipokea hii swala?
Serikali tulifika ku niveau ya zone de santé ya Fizi, tulionana na médecin chef de zone.
Ndio.
Médecin chef de zone kwanza yeye peke alishangala akasema, eske kweli uko siri kitu utaiweza, utafikiria kabisa malengo yako yenye uko nafanya, lakini nalomba ujikaze, ujime hata usingizi juu utumike sana hii kitu juu ifikirie kumwisho.
Ku niveau ya zone de santé vraiment tulishukuru sana kwa kutuapuye kwanza, yeye alituambia na bapatia faveur mwende mfungule juu pale ni kusaidia wengine watu. Na ingine walituambia kama chaque fin du mois batiza kwa wanatusaidia ma molekile dawa zimwa zimwa za kusaidia wale watoto kila mwisho wa mwezi. Ndio kiserikali gisi balituambia, na ndio tuko tunatumika nabo polepole bega kwa bega tu.
Asante sana kwa gisi mulianza na kwa hii niveau yenye muko na musha kwa kwanza na miezi ngapi?
Kwa sasa tuko na miezi 4 sasa ndio tunaanzia.
Ndio. Wakati mulianza mpaka hivi, unaona batoto je bako wanazoea hii mazingira ya hapa na wanafika kweli?
Ndio kwa gisi tulianza na mpaka leo naona sasa vile kuko evolution kidogo par rapport na gisi tulikuwa tunawazia. Kwa saizi watoto wenye tushaweza tia damu hawezi kuwa chini ya 10 kwa saizi, kwa hii miezi 4, na wale wengine biko nakia pewa madawa wanarudia ni zaidi ya 40. Ndio tusha registre. Tuko napenda tutie ingine kituo yenye itakuwa Katanga, juu Katanga itakuwa ni kupana ni dawa tu, hakuna matibabu kama vile hapa kisi tuko.
Na je, kuhusiana na changamoto ya kupata damu, ifo kupatikane batu wenye watakao wanatosha zile damu, muko uko nafanya aje? Aza muko mnafanya haya hapa juu ile damu ipatikane na isaidie watu wengine?
Kupata damu tuko tuliweza jaribu kufanya ma partenariat na nani na DBSU, au nani wa donneur du sang. Tunafanyaka kama mtu anakia vile mtoto anafika, tunaita kule chini ku biro yabo, eo banatutumia mtu ule mtu anafika anatusaidia damu, tunapatia mwenzetu naye tunamuokoa maisha.
Je, hakuna balombi kitu chochote wale wanapana damu?
Hapana, abalombi hata kitu kikote, ni kawaida kumpatia sa vile ile jus ya 1000 francs na benye ile ni kawaida kumrudishia sa vile kale ka nguvu tu kidogo ya 1000 francs yuko asikulomba kitu, hapana, ni msaada tu, unamwambia bana kamata na wewe hii kusaidia uuze hata kama kitu kabaridi utie mkini.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, unaweza kuwa na message gani ya mwisho ya kuambia watu yote ya tarafa Fizi na dunia mzima, maana hapa dunia mzima ndio inatuangalia.
Neno langu la mwisho nilikuwa napenda niseme hivi, sie tuko na besoin ya batu, tuko na besoin ya misaada. Kwa sasa tunapita changamoto ya mingi sana kupitia hii projet yenye tuliinisia hapa na tuna maappui. Donc tuko na besoin ya maappui, tuko na besoin ya ma ONG, tuko na besoin ya leta serikali tuyapuye, tuangalie gisi ya benzetu nabo benye biko délaissés tubarécupérer. Ni batu kwanza benye uko nakutanisha juu asome ni maneno. Familia nasema hapana, huyu hawezi soma juu kwanza iko hivi, hawezi enda kwa masomo kwanza iko hivi. Kesho kesho yake hata inaweza hata miaka 10 huyu atakufa. Na haiko vile. Banazalaka, banaoaka, banaoa, banazala. Sasa tukisema tuache groupe moya ya batu tubatupe, haiko mzuri. Ndio tulilomba batu wa moyo mwema batusaidie, batukuie en aide kwa hii projet yetu, tuiendeleshe mbele na tusaidie aba benzetu benye banapitia kwa hii machangamoto ya hii ugonjwa. Ndio.
Naitwa Zawadi.
Zawadi, ndio tunakukuta hapa kusantre. Tungependa tujue na wewe ni mgonjwa hapa ama unakia kutembea tu?
Na mimi ni mgonjwa hapa.
Ndio. Na uliingia hapa depo wakati gani? Ama tu unakuyaka kukamata dawa unarudia?
Hapa mimi sijawahi kulazwa eko, ila nakuja tu kuchukua dawa na narudia.
Unachukua dawa unarudia. Na hivi ushakuwa na miaka ngapi ya kuzaliwa?
19.
Miaka 19. Na huko tuna hiyo ugonjwa ya kusumbuliwa na damu?
Ndio.
Okay, asante sana. Usijisikie mbaya dada, tuko tunaongea na depuis bon mwa hii age ni ushafikisha amo basha kutia damu mara ngapi?
Damu ni mara tatu tu, ila kile kinanisumbua zaidi sana ni mifupa na vingine.
Asante sana. Tia damu mara tatu, na tangu hapa pafunguliwe kabisa na zile dawa zenye wanakupatia hapa, uko unajisikia kwa sasa?
Hizi dawa za hapa ziko na maendeleo mazuri, kwa maana zinanisaidia, nazitumia na nasikia unafuu mzuri kabisa katika mwili wangu.
Ndio, katika mwili wako. Unaweza ambia wengine nini wako nasumbuliwa na damu, watoto wengine mjamii, unaweza waambia nini?
Naweza tu nikawaambia na wenyewe waje tuungane hapa kwa pamoja, kwa maana hapa kuna dawa tu nzuri na inaleta unafuu katika maisha yetu.
Ndio. Asante sana. Na ningependa kuelewa kidogo ni changamoto gani zenye ulishapitia mu maisha yako huko mfamilia ukiwa na huo ugonjwa?
Changamoto ni nyingi tu, kwa maana kwanza si wanatudharau sana, sijui sie hatuko watu wa kuishi miaka mingi, tutakufa tu siku ni siku. Maneno mengi tu wanadamu wanaongea.
Na hiyo inasababisha hata shule wengine wasomi. Okay. Na unaweza kuambia familia nini kuhusiana na hii centre inafunguliwa hapa juu yenu?
Familia.
Majamii zote, community yote ya Baraka na wakaji.
Mimi nawaambia tu waje waungane na dokta hapa ili watoe msaada kwa si watu wenye tunateseka na hayo magonjwa.
Asante sana. Je, tungependa kujua una matumaini yoyote ya kufanya kitu chochote kikubwa maisha yako?
Matumaini ninayo.
Kama kipi ambacho unatumaini sana kufanya katika maisha yako?
Matumaini ninayo na ni mengi tu. Sio lazima niyaongelee hapa.
Asante sana. Bo, unaweza sema neno yako ya mwisho juu ya hii centre inafunguliwa hapa na message yako kwa mafamilia zote.
Neno ya mwisho juu ya hii centre.
Ndiyo.
Mimi sina neno mengi sana ya kuongea, ila tu namshukuru dokta kwa kufungua hii centre hapa na kwa kutulinda si watu wenye kusumbuliwa na hayo magonjwa. Na Mungu azidi kumbariki.
Amen. Na kwa wakaaji wote na familia zingine zote.
Wakaaji nao waje waungane na dokta na walete watoto wao pia hapa, pana uponaji tu mzuri.
Asante sana. Okay.